Waziri Ummy ametoa kauli hiyo wakati akizungumza katika kikao cha kuwapisha madiwani wa halmashauri ya jiji la Tanga kilichofanyika kwenye ukumbi wa jiji hilo. Waziri Ummy amesema atahakikisha sheria inachukua mkondo wake kwa watu wanaokiuka sheria ya utunzaji wa mazingira, kwani maji hayo yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira.
Tutapambana na watu wanaotiririsha maji taka yenye sumu kutoka kwenye viwanda. Hatutasita kuwachukulia hatua wanaochukua miundombinu ya serikali kwa kuifanya vyuma chakavu, tutawachukulia hatua kali. Lakini pia naomba sana waheshimiwa madiwani, tukahimizane kupanda miti ili tuweze kulinda vyanzo vya maji. Lakini joto limezidi ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela na mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Milapwa wakatoa neno kufuatia kikao hicho cha kuwapisha madiwani.
Lazima tufikiri kwenye kata yangu, tunaposema tumeingia kwenye uchumi wa kati, wananchi wangu wanafananaje na uchumi wa kati? Lazima tuyafikirie, lazima tufikirie tunafanyaje kufananisha wananchi wetu na uchumi wa kati.
Yapo majaribio machache, mimi siyapendi sana. Na vijana fulani kazi yao tu ni kuchafua tu halmashauri yetu. Kiangalia kwenye mitandao, yani ni kusema tu vibaya halmashauri, hiki kimeliwa, hiki kimefanya hiki, kimefanya hiki. Ninapata shida kwa sababu zinaundwa tume nyingi sana kutoka taifani, zinakuja na zinapokuja zikifanya kazi yako zinakuja kwanza kupay courtesy call kwangu, au mimi mwenyewe wanakuja kunihoji. Mwisho wa siku wanakuta si kweli, wanaondoka. Inaundwa nyingine kwa mambo tu ya uzushi tu. Lakini hilo sasa linaharibu jina la halmashauri yetu.
Naye mstahiki meya wa jiji hilo Abdurrahmani Shiloo amesema madiwani wana deni kubwa kwa wananchi katika kuwaletea maendeleo.
Niwaahidi kwamba kupitia madiwani wenzangu nitawatumikia kwa moyo mkunjufu, kwa uadilifu na kwa weledi kuhakikisha kwamba halmashauri ya jiji la Tanga inasonga mbele.
Halmashauri ya Jiji la Tanga inatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini chini ya usimamizi wa TASAF. Mpango huu kwa sasa umeingia kipindi cha awamu ya pili.
Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.